Kuna mtu mahali aliroga ndoa za siku hizi. Kuna mtu mahali aliroga ndoa za siku hizi. Afadhali ndoa za zamani watu, afadhali hata kama kulikuwa na polygamy, but kila mtu alikuwa na respect mwingine. Kila mtu alikuwa na respect mwingine. Na kila kitu ilikuwa inawekwa wazi. Mimi nataka kuoa bibi wa kwanza, wa pili, wa tatu hadi wa tano. Na mtu anaoa, wanazaa watoto, wanakaa vizuri. Oh mama, ndoa za siku hizi. Shetani alitawala. Na mingi zinaharibiwa na marafiki wanawake. Uko na rafiki mwanamke penye uko? Run away. Run away before it is too late. Run away. Mmeona chenye Afande Mary amefanyiwa na rafiki yake kutoka utotoni. Amemgongea bwana. Amemgongea bwana. We. We. Hey. Hey. Nilikataa. Afadhali nikuwe na marafiki wengi wanaume, sio ati kwa mambo ingine. Ah ah. Heri ukae na wanaume marafiki. Hao waona time ya ati wanapeleka vitina hapa, wanatembeza huko, unasikia imefika sokoni, imefika kwa chama, unasikia imefika mtoni. Ah ah. Hawana hiyo time. Wanaume wanakusengenyanga vizuri, positive. Siku hizi umejaza, siku hizi uko na hips, nilikuomba ukakataa, Hivyo ndivyo wanaume wanasengenyaga. Huwezi sikia maneno yako kwa chama, imefika kanisani. Ah ah. That's why mimi napenda wanaume hivyo. Hawashughulikangi na mambo ya watu sana, lakini marafiki wanawake ogopa. Ona tu sasa rafiki wa Mary anamgongea bwana. Rafiki yake kutoka utotoni. Na hata mimi siku hizi nimeona hii surprise ya mitandao ati naenda kusurprise bwanangu, bibi yangu. Watu wawache tu, maana wanajisurprise wenyewe. People are not faithful, oh. Nobody is loyal to his or her partner. Nobody. Ni wachache tu. Hadi unashangaa ama tuolekee mapastors. Na hata pia mapastors siku hizi ni vigeugeu. Utaolekea nani? Nani mwenye ako faithful ni nani? Mary amepewa tu leave ya 2 months vizuri. Amefurahi. Anasema wacha tu niende ni join familia yangu. Nione bwanangu. Amebeba hadi surprise. Wallahi, ni mke gani siku hizi ata surprise bwana? Sahi wanawake wa sahi wanataka pesa, wanataka wanaume wa surprise. Kama mtu ako msingo ama nani, anataka huyo mwanaume amlelee, amlishie. Sahi ni vice versa. Sahi wanaume ndio wanataka tu wanawake. Wanawake wape. Ogopa rafiki mwanamke wewe. Kama uko na yeye chunga, mweke mbali na familia yako. Na siku moja mzee mwenye busara akaniambia, Nelly, ukipata bwana na bibi wanapigana, usiingilie hiyo vita, wachana, toka. Maana shingo yako inaweza baki hapo, kichwa yako, mkono yako ibaki hapo. Vita zitaenda kwako. Wachana, toroka. Wenye wanajifunika duvet moja, wenye wanajifunika blanketi moja, achana nao. Utaingilia mambo yao saa hii, asubuhi utaona wanakisiana hapo kwa barabara. Utaingilia mambo yao saa hii, asubuhi, kesho jioni, usiku, unaona wanaagiana. Wanatembea sokoni, wanaingia supermarket pamoja, wameshikana mikono. Utafanya nini? Na uliingilia mambo yao. Si wewe ndio utaibika. Toka huko. Toka huko. Wakati watarudiana wewe utakuwa. Vile walipatana, achana nao, usiingilie. Hata wagongane meno itoke. Ni wangapi wenye wanagongana meno inatoka, wanaenda, wanarudi? Na ulikuwa umeingilia hapo, eh? Uliingilia hapo. Hata ukadvise mwingine wachana na, si alirudi. Huyo mwenzako si alirudi, si wanaishi? Toka kwa mambo ya watu wawili. Hivi.
Hawa acha, acha, achana nao. Na bwana ya Mary ni mtu mzuri, mimi nimemwangalia. Bwana ya Mary ni bwana mume mzuri, that one is a husband material, bwana ya Mary. Lakini kamoteka kwa hapo mahali, kamoteka ameshika huyo mwanamke, amemkalia chapati. Huyo Wambo amekalia bwana ya Mary chapati, akoko anamcontrol akili, anamcontrol walai. But that one is a husband material. Ukipata mwanaume mwenye ana apologize, respect that man, respect that man. Sio wote. Mwingine utampata na anakutwanga teke vizuri. Kwanza wanasaidiana kukutwanga wakikufukuza. Si wote watakupigia magoti wakuombe msamaha, si wote. That one is a husband material. Ni huyu tu mjinga Wambo ameingilia kati. Wambo tu ndio ameharibu maneno hapo, but hao watu wanapendana sana. Mary na bwanake wanapendana. Hii ni tofauti na mwenye unaweza sema labda ni bibi yake wa kwanza ama wa pili, hawakufanya agreement hapo. Huyu ni Wambo anaiba tu, bado agreement hakuna hapo. Labda Mary anasema ati ni bwana ni bibi yangu, ni co-wife, hakuna. Hey, ogopa wanawake marafiki wewe. Mimi nilikataa, huwezi nipata. Nilikataa. Tena mtu anigongee, mimi nilikataa. Unigongee? Nilikataa kugongewa. Kama hutaki kuwa faithful to me, I am faithful to you. You don't want to be faithful to me. I better walk slowly by slowly away. I just walk away. Nikuachie tu wewe uzidi ukue tu nao. Wewe zidi tu kuwa nao. Mimi ninakuachia tu. Maana mimi sina nguvu, sina masaa ya kumeza madawa, tumeniletea magonjwa. Mimi nihangaike na meza madawa na nafikiria watoto na meza madawa. Sina hiyo time. It's better I go before it's too late. Yes. Hey, it's better I move before it's too late. Before ufikirie kuniletea hiyo magonjwa, wacha tu niende. Mm-hmm. Eh. Wa, he, niacheni bana.